Hey hey, binti Nyange Dayna Nyange hapa, unaangalia PTV Tanzania. Enjoy.
E bwana, leo tumeamua tumtafute mwanamuziki Saplo Guano kutoka DRC Congo ambaye amefuta audio Enjoy hiyo ya Jux pamoja na mwanamuziki Diamond Platnumz. Tupate ufafanuzi kidogo, labda ni vitu gani ambavyo vimepelekea yeye kuifuta Enjoy hiyo ya Jux na Diamond Platnumz. Je, imekuwa kuwaje vionjo hivyo melody ambazo yeye anasema hadi Jux kuchukua ama kutumia kwenye nyimbo yake ya Enjoy. Hebu tumsikie hapo Saplo Guano kutoka DRC Congo. Karibu.
So kuna muda tuliwahi kumcheki Jux, mimi pamoja na management yangu ajili ya kufanya kazi.
Ndio.
So tukamtumia project akaisikiliza, baadaye akatupatia namba ya management yake, tukaongea, akatupatia utaratibu. So baada ya kutupatia utaratibu tukashindwa na bei, vitu kama hivyo, so vikafanya kutofanya kazi hiyo.
Mlimtumia project ambayo ni vionjo vya hiyo nyimbo ya Enjoy ama ni project ya ngoma ipi tofauti na hii?
Yaani wimbo wangu sasa mimi I Found Love, so nikamtumia kwa sababu nilikuwa nimerekodi chorus pamoja na couplet moja ya kitu kama hiyo.
Ah, hiyo ni nyimbo ya I Found Love, si ndio?
Yes.
Na wala sio Enjoy.
Kama nilivyokuambia kwa kitambo tuliwacheki ajili ya kufanya kazi, baadaye hatukuelewana kuhusu kufanya kazi.
Okay. Kwa hiyo mkakati wa kufanya kazi na Jux manake uliyeyuka sasa au kufanikiwa?
Ya, kama nilivyokuambia kuwa baada ya kuwatumia project waweze kusikiliza wimbo, so waliupenda wimbo. Baada ya kupenda wimbo wakatupatia utaratibu wa kuongea na management yake. So baada ya kuongea na management yake, so utaratibu ambao walitupatia hatukuweza ukafanya tukufanya kazi.
Yani ni kwamba uongozi wa Jux na uongozi wako, si ndio? Yani hamkufikia mwafaka namna ya kukaa pamoja na ama kukubaliana kufanya kazi.
Yes, kitu kama hivyo.
Yani management za upande mbili zilishindwa mwafaka.
Ya, yani hakuwa maelewano ya.
Labda ulivyomwambia Jux alitoa kauli gani? Ulivyomwambia Jux alitoa kauli gani kabla hujaamua hujachukua hatua ya kufuta Enjoy ya Jux ambayo tayari kabisa ilishakuwa imewekwa kwenye mtandao wa YouTube?
So mara kwanza baada ya wao kuachia, nilisikiliza melody nikaona kuwa wameiba kutoka kwangu. So nikaona niwacheki, nikaamua kuwacheki mimi pamoja na management yangu. Bahati mbaya ni kama vile walikuwa wanasoma message lakini hawakuwa wanatujibu. So tukaona kama vile wanatuchukulia poa.
Zile
Yeah.
Message mlikuwa mnatuma lakini message zilikuwa hazijibiwi.
Yeah, zilikuwa hazijibiwi kabisa.
Lakini wengi wanaona kama umechukua hatua moja kubwa sana ya kufanya kuiremove hiyo audio ya Enjoy. Wengi wanaona kama umechukua hatua kubwa sana. Kwa nini labda usingetoka Congo DRC kuja Dar es Salaam Tanzania kwa ajili ya kukutana labda na Jux na uongozi wake pale ili mkakaa pamoja kabla hujachukua hatua hiyo?
Ya, kitu ambacho kimefanya niweze kuchukua hatua hiyo, kwanza huku nyumbani napokaa, so watu walikuwa wanachukulia kama kiki vile. So wakati nililalamika sana kuhusu jambo hilo, watu wakachukulia kiki. So baada ya watu kuchukulia kiki ndio nikaamua kufanya hilo, kwa sababu watu waliona kama vile sio kweli kitu ambacho nakiongea.
Yaani hapo Congo DRC maana yake sasa watu waliona kama unatafuta kiki kwa Jux pamoja na Diamond Platnumz.
Ya, si unajua ni wasanii wakubwa tayari, so kitu kama hivyo.
Labda unadhani kwa nini watu walienda direct kwako kwamba unatafuta kiki? Watu waliona nini kwako mpaka waone unatafuta kiki?
Ya, ndio hiyo, unajua wao ni wasanii wakubwa, so wanafuatiliwa zaidi Afrika, so na East Africa pia, kitu kama hivyo.
Okay. Lakini jambo ambalo limeshangaza mashabiki na wadau mbalimbali wa mziki wa Bongo Flava Tanzania ni pale ambapo umewapa siku mbili of course, na ukasema kwamba kama siku hizo mbili wasipo fanya mwafaka wa kukaa chini na kubaliana ama kutoa jibu rasmi kabisa, utaamua kuiondoa na video kabisa.
Ya, kama nilivyoongea.
So ikiwa hatucheki tunaanza kuifuta pia.
Nadhani mpaka sasa hivi siku 2 zimeshaisha, labda kuna kitu gani ambacho kinaendelea?
So kuna mtu ametucheki amesema kuwa ni meneja wake msaidizi. So tunasubiri tusikie anasemaje, baadaye tujue mambo mengine tutakayofanya.
Meneja wake msaidizi nani sasa huyo?
Hajataja jina, yani ni namba tu ametuandikia kwa ni meneja msaidizi, so amesema kwa tutaongea usiku, so tunamsubiria tusikie atakachokiongea.
Okay, baada ya kuona siku 2 zimeshaisha tayari.
Ya, baada ya kuona siku 2 ndio tukaona ametucheki hii majioni jioni tu hivi.
Okay, lakini niliona ulisema kwamba uongozi wa Jux of course kwamba na wao wameshtaki South Africa kwa wale wasambazaji wa muziki. Hii nayo ni kweli?
So baada ya kuwapiga copyright, waliamua pia kushtaki kule kwa sababu wale ndio watu ambao wanasambaza
Wanasambaza muziki wao kule South Africa.
Kwa sababu Africori ni kampuni ambayo inasambaza muziki wa wasanii wakubwa Afrika.
Afrika.
So inasambaza pia muziki wake. Ndio wakaamua kutushtaki kule. So baada ya hivyo Africori katucheki. Ya kitu kama hiyo.
Lakini wengi wanazungumza kwamba wewe ni kijana mdogo sana, Sapoliguano of course. Wewe ni kijana mdogo sana lakini mambo kama haya ambayo umeyafanya yanashangaza watu. Labda ujasiri huu umeutoa wapi bwana Sapoliguano?
Ya, ni haki tu, wala mimi sina vita kabisa, ni haki yangu ambayo nahitaji ndio imefanya niweze kufanya kitu kama hicho.
Okay. Kwa hiyo ni haki, haki maana yake unataka haki yako isiende, isipotee bure.
Ya, isipotee bure kabisa.
Labda uongozi wako unasemaje sasa baada ya kuona wewe umesimama wewe kama wewe na kufanya hii hatua?
Ya, unajua kitu ambacho kinaendelea sio mimi peke yangu, yani pamoja na uongozi tuko pamoja tunashirikiana, ya, kitu kama hivyo.
Okay. Labda ulishawahi kutafakari kitu gani, kwa nini wasanii muda mwingi sana wana sample na kukopi melody za watu, ama mtu anakopi nyimbo kabisa ya msanii mwenzake? Ulishawahi kutafakari kwa nini wasanii muda mwingi wanakopi?
So kitu ambacho nimegundua ni labda kupenda kitu fulani ambacho mtu, labda kitu fulani ambacho mwenzako kakifanya ukakipenda. So kitu ambacho wanakosea sasa ni hawacheki mtu yule ambao kile kitu wao wamekipenda.
Okay. Yaani muhusika hatafutwi ila wanachukua tu kama kuchukua.
Yeah.
Okay. Sawa. Unadhani jambo hili litafanikiwa kwa hapa lilipofikia?
Ndio kama nilivyokuambia, tunasubiria tusikie kile ambacho atatuambia, baada ya hapo mengine yatafuata.
Okay. Labda kwa haraka haraka labda hii ni mara yako ya ngapi yani msanii mwenzako kuchukua melody kama hivi tayari tumeshaona, na labda kuchukua vionjo vya ngoma yako huyu, labda Jux ni mwanamuziki wa ngapi sasa kwa upande wako kutumia vitu ambavyo na wewe umetumia kwenye ngoma yako?
Ya, hii ni mara ya tatu kwa sababu kuna wasanii pia kutoka Kongo ndio walikuwa wanachukua vitu vyangu ila sio wa Tanzania ya.
Walikuwa ni Wakongomani huko huko.
Ya, ni Wakongo huko nyumbani pia.
Okay, labda kwa Tanzania ulishawahi kuja huko ama tu hujawahi kufika kabisa muda mwingi huko Kongo?
So Tanzania anapafika sana tu sana tu waga nafika huko.
Okay. Labda kwenye muziki una muda gani mpaka sasa hivi tunapozungumza?
Ya, muziki nitokea kitambo nipo kwenye muziki, sema tu nilikuwa nasoma. Ya, ila nimeanza rasmi kama ni 2020 ya kitu kama hivyo.
Okay. Sawa, unaonaje mwenendo wa muziki wa Kongo kiujumla?
Ya, muziki wa Kongo uko poa, uko poa kabisa, tunapambana kitu kama hivyo.
Okay. Sawa. Lakini nimeona kuna baadhi ya watu wengine ambao wanasema kwamba wewe ni mwehu, yani ni sawa, yani nadhani umeona mtandaoni huko.
Ya, unajua mtu akaongea kwa mimi ni mwehu, yeye mwenyewe anajiita chawa. So mtu ambaye anajiita chawa, so anapoongea kitu kama hicho unamchukulia tu kama ni mchawa tu.
Okay. Sawa, bwana, mimi nashukuru sana kwa support yako, kwa ushirikiano wako, kwa haya mambo ambayo tumezungumza mwanangu.
Ya, nashukuru pia, shukrani sana.
Tuko pamoja bwana Sapoliguano.
Ya, shukrani.
Poa poa.
E bwana, huyo ni mwanamuziki Saploguano Dynamos kutoka DRC Congo. Tumefanya naye mazungumzo kwa njia ya simu akizungumza mambo ambayo yalipelekea ama yalichangia yeye kuchukua hatua kuifuta ama kuiondoa Enjoy ya Jux pamoja na mwanamuziki Diamond Platnumz, kwamba yeye ndio mwenye melody na vitu vingine ama vionjo mbalimbali kwenye ile ngoma ya Enjoy ya Jux na Diamond Platnumz. Bila shaka mtazamaji, umemsikia na umemwelewa vitu ambavyo amevizungumza kuhusu hiyo Enjoy ya Jux na mwanamuziki Diamond Platnumz, na unafahamu kabisa kwamba Saploguano alitoa siku 2 kwamba wasipo kaa chini ili kuyamaliza, basi yeye Saploguano Dynamos ataondoa ama tafuta kabisa na video yenyewe ya Enjoy ya Jux pamoja na mwanamuziki Diamond Platnumz. Kwa hiyo comment hapo chini ni muhimu sana baada ya kusikia mazungumzo haya ama mahojiano haya. Asante sana.
Hey hey, Binti Nyange, Dayna Nyange hapa, unaangalia PTV Tanzania. Enjoy.